Ya, nashukuru Bwana kwa ajili ya wema na fadhili zake, kwa ajili ya kunipenda na upendo mkuu na kuniita katika ufalme wake. I know I'm in the kingdom for such a time like this. Na nafurahia Bwana. Naitwa Morris, nimeokoka na mpenda Bwana. Nimepewa muda kidogo, lakini naona mambo tumeifanya kwa njia yenye ambayo inastahili. We still have some time. Na nashukuru Mungu ya kwamba neno lake moja. There is a person in the Bible alisema ya kwamba one word and me as your servant I shall be made whole. Hallelujah. Kwa hivyo upate tu kusikia hilo neno moja tu kutoka katika kinywa cha Bwana, na yeye hakika hilo neno ukilisikia moja, na wewe kama servant yake, you shall be made whole. Nashukuru Bwana kwa upendo wake mwingi. Na naomba tu mnikubalishe nifanye introduction ya familia yangu. Kuna wakati nimehubiri wanakuwa wako on assignment mahali kwingine. Leo juu wako wasimame tu wapungie kanisa. Yeah. Mke wangu na binti yangu, ya pungieni kanisa. Hallelujah. That is Sarah and Shekinah. Tunashukuru Mungu kwa wema wake. Kuna watu siku hizi wanasema ya kwamba ndoa ni nini? Kashfa. Kama hujui scam na Kiswahili ni nini, ni kashfa. Lakini sisi tunashuhudia wema wa Bwana. Hallelujah. Yeah, there is what God is doing, si kwa ajili ya chochote, ni neema yake. So leo nataka tu tusikie neno kwa ufupi, na ile heading title yenye ambayo niko nayo, niliambiwa kwanza hata nikuwe na registrar, nikuwe discipline mpaka niweke timing ya slides. Media team tafadhali. Yeah, I was given those precise instruction because anajua huwa nahubiri, naweza hubiri masaa 2 non-stop, na hatuna huo muda siku kama hii ya leo. Yes, na asante kwa wenye ambao wameendelea kuingia katika Bible study. Ukitaka kuzama katika neno, si sermonette ya dakika 5 inakupush throughout the week. Neno, expose yourself to the word kwa muda mrefu, na Bible study is one of those avenues where we do that. So the title of today tunasema ya kwamba uwezo ndani ya Kristo, ability in Christ. Ability in Christ. Na the leading verse yenye ambayo tulikuwa nayo ni katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 17 and verse 7, yenye ambayo inasema kwamba kubarikiwa ni yule ambaye anamwamini Bwana, mwenye ambaye ameweka tumaini lake katika Bwana. So I want to ask you a question. Nataka kuuliza swali asubuhi ya leo. Where is your confidence? Wakati ambapo tunasema kwamba our ability in Christ, ujiulize, where is your confidence? Ability yako itakuwa tu mahali ambapo umeweka your confidence. And we see, and tunasema kwamba our ability is in Christ. So niseme hivi ya kwamba true ability flows not from self-effort but by abiding in Christ. Slide number 2. Ya kwamba uwezo wetu wa hakika, true ability inatokana si kwa ajili ya kujipiganisha. It is not about self-effort, but from abiding in Christ. Na nataka tu uone ya kwamba mti wenye ambao umeflourish, a nice tree, wakati kama hii wenye kunanyesha, we are seeing the greenery. Tunaona vile ambavyo the plants are well and flourishing. Only our flourishing will come by being rooted and being in Christ. Our fruitfulness will be symbolized when we flourish, when we are rooted in Christ. Hallelujah. Geukia jirani yako umwambie kuwa umepandwa ndani ya Kristo. Tafadhali kuwa mtiifu. Kama unaweza kuwa disobedient kanisa na ukiwa kwako nyumbani mahali hatukuoni. Geukia jirani yako umwambie kuwa umepandwa ndani ya Kristo. Yeah, so when we have Christ, when unaona pale There is that tree yenye ambao imepandwa kando ya mto, na unaona vile ambavyo imeflourish, and that is where we found our sermon, where vile ambavyo Yeremia inatuambia. Niseme ya kwamba ama asubuhi ya leo nataka tufanye kitu inaitwa redefining strength. Je, uwezo wako is it, unajua wakati the society, there is a way the society has defined strength. Kuna wenye ambao society imedefine strength kwa the physical strength. Watu wenye ambao wako na nini? Na bicep, si ndio? Si mnajua bicep? Wenye tunaenda gym tunapata bicep. There is a way the society in a defined strength as bicep. There is a way the society defines strength by the money na the possessions that you have, the kind of car that you are driving, the kind of house that you are staying, the kind of dressing that you have. There are all those definitions of ability ama of strength. But this morning I would desire that we are going to redefine that. Na tuseme ya kwamba the world, dunia ina teach self-reliance. Unajua kuweza kukua ya kwamba una rely na chenye ambacho uko nacho. The amount of money in your bank account, the titles that you have, zile vitu zote zenye ambao watu wako. But the scriptures teaches us Christ dependence. Hallelujah. Ambia jirani yako Christ dependence. Na tunasema kwamba our spiritual vitality, nguvu zetu za kiroho. Na mimi huwa nasema kwamba tunakuja hapa kanisani principally, primarily because of our spiritual health. Hello? So anything else yenye ambao tunafanya apart from the spiritual ni zile tunaita extracurricular. They may be important, but whatever our spiritual vitality inakuja kupitia connection and not performance. Hallelujah. Because performance huwa inaangaliwa probably vile ambavyo umeongoza kikundi vyema, vile ambavyo umemobilize kikundi chako, vile ambavyo umefanya, but kile ambacho kinatuleta hapa kama Wakristo ni maisha yetu ya kiroho. Hallelujah. Na kama uongozi tumekosa kufanya maisha yenu ya kiroho inawiri, tumeanguka, tuko na below expectation. Hallelujah. But wakati ambapo maisha yako ya kiroho, na ni sisi zote, si hata kuangalia viongozi, ni sisi zote, because tumeambiwa we are the branches. Na mimi huwa nasema ya kwamba wakati ambapo huwa na Mungu amenipa nafasi ya kunena, from that, throughout that week huwa nasikiza masikio yangu ya kiroho nijue vile ambavyo Bwana anasema. Na nimekuwa nikisikia tu about fruitfulness. Leo asubuhi one of our daughters akasema vile ambavyo wamesoma kuhusu the vine. Kwaya walipokuja hapa wakaimba wimbo ya kwamba mimi ni nini? Ni mzabibu. Ama kwaya mmesahau ile mlimba? Juu ni ile kwaya master alichagua, nyinyi tu ni kinya. Ya kwamba so vitality is fruitfulness. Na hiyo inakuja kwa ajili ya kukua tuko connected. I don't have time to give examples of connection. Ninaweza wapatia mingi. But let me say, in the place where connection is done and done perfectly, there is fruitfulness. Hallelujah. This is not about performance. And our key verse yenye John 15:5 inatuambia kwamba apart from me you can do nothing. Now if this nothing is nothing in capital letters, ya kwamba bila mimi hauwezi tenda lolote. There is nothing that you can do. Do we therefore say that chochote chenye ambacho tumefanya bila Mungu, hata kama imepambwa, it is covered with a gift wrapper na inaonekana ni mzuri kwa wanadamu, can we therefore say that chenye ambacho tumefanya na nguvu zetu na si kusaidiwa na Mungu ni bure? Can we state that scripturally?
Ni hivyo. Kwa maandiko ni hivyo, ya kwamba chochote chenye ambacho unaweza pigiwa makofi na tupigiwe nduru no upigiwe hata ngemi za kahee zenye ni ngapi? Na difference ni nini na za kairetu? Sitaki tuingie ukikuyuni, lakini tunajua hiyo ya extra inaambiwa ni ya ushamba, the fifth ngemi, but that is Kikuism, na hapa tuko Christianism. Okay, so hallelujah. That apart from Christ we can do nothing. The next slide, yenye ambapo tumepata the Jeremiah that tells us that we are rooted in trust. Rooted in trust. Jeremiah yenye ambapo tumesomewa na dada yetu vizuri hapa, ya kwamba inasema ya kwamba wakati ambapo umekuwa anchored in the Lord, you'll be like a tree beside the waters. And get me right, kuwa ya kwamba umepandwa kando ya mto, si kusema ya kwamba hakutakuwa na mashida. Hello? You can be going through the heat of the moment, lakini kwa ajili umepandwa pale katika kando ya mti, you still be thriving. Hallelujah. Hakika ikuwa kwamba maisha imekusukuma, imekutikiza, imekutingiza, lakini watu wakiona wanaona wema wa Bwana. That you can be going through heat, but in the midst of that heat you won't be fearful. Bwana Yesu asifiwe. So nikisema ya kwamba umenawiri, ya kwamba utanawiri, ability in Christ, si kusema ya kwamba hata kuna wengine ambao biashara zao zitatingika. Sijasema hivyo. Si kusema ya kwamba kuna wao zenye ambazo ndoa zao hazitatingika na kukua hata kuachana, la, na we ni Mkristo na bado uko na ushuhuda. Si kusema ya kwamba wengine ambao uko Mkristo na watoto wako watafukuzwa shule. Shida za hii maisha, those are things that happen because we are under the, simuseme jua, we are under the sun. Hello. And these shida, they are common to everyone. But kwa mwenye ambaye ako katika kando ya mto, atanawiri hata kama atakuwa akipitia misukasuko ya hii maisha. Hallelujah. Because umesema kwamba our vitality ni ya mtu wa ndani. Huo mtu mwenye ambaye hakuli tungumu na mukimo na choma, huyo ndio tunafaa tunawiri ndani yake. Hallelujah. Na hiyo itatufanya that will be left always green. Will never fail to bear fruit in the right time. Hallelujah. Hatutakosa kuzaa matunda wakati ambapo unafaa. Niseme ya kwamba our ability in Christ begins with trust and not with talent. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye ambao hapa labda tumesema kwamba uwezo ndani ya Kristo, na unajiuliza, je, ni nini hii inaweza tenda katika ufalme? Watu wanachaguliwa kwingine, ama mimi nasikia kwamba niko na I have my limitation. But let me say this, that our ability in Christ begins with trust. It does not begin with talent. Hello? Trust this God. Trust this God to help you being able to accomplish, ama kusaidie kuweza kufanya mambo yenye ambao ni ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambao ni ya kifalme, yenye ambao unaweza kosa labda kupigwa makofi na watu, lakini katika dunia ya kiroho umetekeleza mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tuende katika hiyo neno lingine, tunaenda vizuri. John 15:1-8. Registrar, time yako unaangalia. Okay, John 15:1-8. Yenye ambao tumeisema hapa, tumeisoma mwaka huu wote, tunaweza sema poetry. Si ndio? Si tunajua vile ambavyo inasema. And I want to summarize this and say that Jesus is the true vine. Mwenye ambao ako kwa media, twende to the next slide.
Number 4, ya kwamba Christ is a true vine and he is the source of our life and fruitfulness. Bwana Yesu asifiwe. Mazao yako si zile physical things, na naweza taja vitu nyingi physical, si watoto wenye ambao uko nao ama ambao hawana, si mambo hiyo. Our fruitfulness, that Christ being the true vine, he is the source of our life and fruitfulness. Bwana Yesu asifiwe. Jesus said, I am the way and I am the truth and I am the life. No one comes to the Father except through me. Sisi ya kuwa tumeunganishwa na Kristo, hivyo ndivyo ambavyo tunazaa. Na hivyo ndio tumepata pale. It is about remaining in Christ. It is about bearing much fruit. It is about even when you are being pruned to be more fruitful. Na hii yenye tumeexplainiwa na wahubiri karibu wote wenye wamekuja hapa, ya kwamba pruning might be painful. Wakati ambapo unakatwa, kuna wenye wanasema ni kutolewa suckers. Na hatujui ni njia gani wenye ambao utatolewa suckers. Labda it is katika relationship issues, ni kama labda kukua patience wakati ambao hujapata kazi, wengine ni kusumbuliwa na watoto wao, wengine ni mambo ya maisha kuwa na ugumu, ile hardness in life. Whatever pruning is happening in our lives, wapendwa, si kwa ajili Mungu anatuchukia. It is because God wants us to be more fruitful. Hallelujah. Na niseme ya kwamba fruit, wapendwa, tumeletewa mpaka hapa example za matunda tumeonyeshwa, but usiwahi sahau ili ya kwamba tunda lenye ambalo Mungu anatuitia, it is God's character in us. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni hiyo hali ya uungu ndani yako, hiyo ndiyo matunda, si ile ya grape. That one is for only for kutuonyesha mfano, lakini God's character tumeona pale katika ile tumesoma, the fruit of the Spirit is love, kindness, hizo zote the 9 types of fruits ama the 9 parts of a fruit, because fruit ni moja, si fruits. We are not called to bear fruit, it's the fruit. And fruit ni hali ya uungu, God's character in you. Wakati ambapo naangalia naona upendo, wakati ambapo nakuangalia naona uvumilivu, wakati ambapo tunakuangalia kama Mkristo, is there self-control? Kama Mkristo kuna patience, kama Mkristo kuna brotherliness, kuna brotherly kindness, all those 9 parts of a fruit. Na tuelewe hivi, si matunda. Hello? Huwa naambia walimu wa church school, tuseme tu it's only for illustrative purposes. Unaona mti imechorwa iko na 9, hizo 9 zimechorwa, could be good for illustration, but it's only one fruit with 9 parts. Hello? And that is God's character. God's character in a believer. Enda uangalie, uone mahali ambapo mmepelekana ama vile ambavyo umekubalisha Bwana akutumie na ili upate. So when the pruning comes, it may be painful, but it is purposeful. Don't forget this. Pruning may be painful, but it is purposeful. So niseme ya kwamba ile hali ya kuzaa matunda, ya kwamba it is evidence. Ni kuwa ni sisi tuone, si effort yako, but fruitfulness, it is evidence, not effort. Niseme ya kwamba ability in Christ is not about striving. That is in the old covenant. In the new covenant, we have been called to abide in order to be fruitful. Hallelujah. Nimekuwa nimekufunza watu hata wenye people around me to know the covenant of which we are in. Kuna mambo yenye ambayo ilikuwa applicable wakati ambapo Yakobo alikuwa anapigana, anagiginyana na muraika. It may not be applicable now. Hallelujah. When we are in the new covenant, Jesus alisema mwenye ambaye ako ndani yangu naye atazaa Matunda. When we are connected, we won't strive to bear fruit. But what we'll do is that it is about staying. Hallelujah. Ni hiyo hali ya kuwa bind. Na binding tumefunzwa na tumehubiriwa, sitaki kurudia hiyo. When we are bind, wakati ambapo tuko hapo, if you remain, this is the condition. It is about remaining. You will do what? Bear much fruit. Hallelujah. So ukisema kwamba Mungu nimegiginyana, kugiginyana araika inyamana mana mai. Hapo maandiko imesema if you giginyana with araika, you will bear much fruit. Hivyo ndio imesema. Imesema if you abide. It's not about striving, wapendwa. And I want God to help us as a church tujue kwamba niyo hali ya kuremain in him. Wapendwa, when we remain, we'll be assured of fruitfulness. Hallelujah. Na niseme ya kwamba connection, connection, connection. Wakati ambapo, let me give and allow me to give this example, a scientific example about conception. Wakati ambapo conception ina happen, either for an animal or for human being, mani anasemaga ya kwamba mimi nimegiginyana ili hiyo fertilization ifanyike na hiyo growth ya from the ovum, from the what, from what to the fetus to the zygote. Wenye ambao mnafanya exam nimewapea leakage, hiyo swali itakuja. So that process of nani anasema anagiginyana, so for you to have the fetus, the final product. Wakanyi, wewe uligiginyana mara ngapi ili Mungu akubariki na watoto? Niseme fruitfulness is the overflow of intimacy, not the result of performance. Hallelujah. If you are wise, umeshika. It is an overflow of wakati uko tu hapo kwa Yesu. Ndio yuduki juu ya uguo goceke mwathani. No, kuna watu wana criticize hiyo wimbo, lakini that person had a revelation. Hajui ingine na kuosha mwathani. In that place of praising, in that place of abiding, you are assured of fruitfulness because it is an overflow of intimacy, not a result of performance. Hallelujah. Tunaenda kumaliza. Hallelujah. Because the Lord desires us that ability in Christ yenye ambayo imedefiniwa na maandiko, si watu, imedefiniwa na maandiko. Na niseme ya kwamba wakati ambapo tuko kanisani, kuna wakati ambapo slides sisi tunaji compare. Niseme ya kwamba wewe fruitfulness yako usicompare na ya dada yako. Hello? You have been called unique. So comparison, niseme ina block connection. Usijilinganisha. Wewe penda Mungu na roho yako na zile zote, because when we compare we disconnect from the vine. Your fruit is unique to your calling. Your fruit is unique to your calling. So John 15 verse 2 inasema each fruit, nikiparaphrase, that each fruit bears its own fruit. Hello? Umeitwa kubear your own God's character in you. God's character, God's character. Don't forget this. Usione machungwa na malimau, uone fruit is God's character in you. So wapendwa, nikienda kumaliza, you need to celebrate the way God flows through you, not how he flows through others. Hello? Naenda kumalizia. So, practical takeaways. Slide number 7, media tumelala. Practical takeaway. One thing, stay rooted. Si tuliona ile mti ilikuwa kando ya mti? Begin each day with trust, not task, not task. Mungu amenifunza mahali, it's not about performance, it's about trust. Hallelujah. I don't know who I'm speaking to. Umejaribu kuginyana, umejaribu kufanya, inadinda, inakataa. Learn to trust. Begin each day with trust. Stay connected. Prioritize abiding over achievement. Hello? Tukifanya hiyo AGM ingine, tauliza mtu vile ambavyo wewe uliabide, si vile ambavyo uliperform.
But how much you prioritize abiding. And when you abide, performance, you won't have nini ingine isipokuwa kuperform. Hello? Wakati uko huko, see, God is at work. God is ever at work. Hatuwezi abide hapo na tukae lazy ama tukose matunda. Will ever be fruitful. So, wapendwa, let's embrace pruning. Let God shape us for greater fruit. So the closing encouragement is that your ability in Christ is not measured by output, but by obedience. Hallelujah. Your ability, uwezo wako ndani ya Kristo mpendwa, hailinganishwi. Dunia iko na metrics of output that are worldly or are secular are different from the metrics that are spiritual. Your ability in Christ is not measured by output worldly, but by obedience. Hallelujah. And that obedience is by abiding. Tusimame tuombe. Hallelujah. Glory to God. Fungua kinywa chako tu, nena na Bwana, muulize, ama according to that word, vile ambavyo wewe umesikia. Tumesema kwamba fruitfulness is not by comparison, but it is by allowing the overflow of God through us. Vile ambavyo tu amekunenea. Tunakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili umenena na nafsi yangu. Saidie Bwana nisikuwe tu wa kusikia neno mbali kulitenda kwa utukufu wa jina lako. We thank you, Lord, for who you are. Thank you, Lord. Help us daily, day by day, by your grace, to achieve and accomplish your will and purpose. In Jesus' name we pray, giving thanks. God bless us.